Beka Flavour. Kwanza hongera kwa ngoma kali sana. Nafikiri walio wengi sana walikuwa wanangoja sana kitoka kitu kwa mmoja mmoja, alafu wewe ukawafanyia kile ambacho ulikifanya. Vipi feedback inakujaje? Watu wanasema vipi kuhusu kazi hiyo?
Nashukuru kwanza, naona ni kitu cha ajabu kwangu kwa sababu mimi mwenyewe sijategemea, sijawahi kukaa na kufikiria kwamba nitafanya kitu afu watu watakipokea kwa moyo. Lakini nimefanya kitu watu wamekipokea, wanakisupport. Nashukuru kimenipa furaha sana afu kimenipa nguvu.
Okay.
Kwa hiyo najiona kumbe naweza nikafanya vitu vya ajabu zaidi ya hiki nilichokifanya. Na navyo vya ajabu vingi vinakuja.
Okay. Okay, tuzungumzie kipande ambacho ulikipenda sana kwenye kuandika mashairi.
Mimi ngoma zima nimeipenda kwa sababu mimi ndo mwandishi, mimi ndo mwimbaji.
Okay.
Nyimbo zima nimeipenda, lakini nawasikiliza mashabiki wanaosikiliza nyimbo, naona wanapenda sana chorus.
Okay.
Nimetaja taja vitu vya ajabu, si ununio, chujio. Unajua muziki unakuwa na maneno ya ajabu ambayo unaweza kuwafanya watu wakae wanayatafakari kila muda.
Okay.
Kwa hata mimi mwenyewe pia nimeanguka huko, wanachopenda wao ndo na mimi nakipenda.
Kwenye ununio, kwenye chujio pale.
Yeah.
Okay. Naam, katika kushoot video nafikiri wamependa sana mwanadada yani. Mbali na kuwa uliimba vizuri lakini walipenda sana mwanadada, akapamba sana video, kaipamba kiukweli. Mbali na kuwa pia ulitupia sana yani. Maandalizi yalikuwaje mpaka mkatoa kichupa kama kile yani?
Maandalizi yalikuwa ni hata wiki haijafika. Nilimkabidhi tu audio Musa, nikamkabidhi akasema bwana nipe kama wiki moja au siku 5. Nijaribu kutafuta location, nitafute na vitu kwa sababu alikuwa anasema sitaki kutumia location ambazo zilishatumika. Unajua Bongo hapa kuna ufinyu wa location, location zinakuwa haziko nyingi, chache. Alafu zilizokuwepo pia zishatumika sana yani. Kila mtu anashuti hapo hapo. Kwa hiyo niambia nataka nijaribu kutafuta sehemu ambayo hata haijawahi kutumika au hata kama imetumika basi sio mara nyingi. Kwa hiyo akanipa, nikampa siku 5, akatafuta location kapata, akatafuta na yule video queen akampata, akanionyesha huyu vipi anafaa, nikamwambia fresh anafaa.
Okay.
Tukashoot, tumeshoot, tumetumia siku kama 2-3 hivi, lakini mvua nayo ndio ilikuwa inatuchelewesha, lakini ilikuwa itoke muda sana video. Yeah.
Okay. Mashabiki wana maoni mengi sana kuhusu ninyi kuja na track za peke yenu peke yenu. Wana mawazo yao kichwani, lakini pia ambacho wanakifikiria inawezekana kikawa kina ukweli ama hakina ukweli. Lakini ili kuufahamu ukweli ni kutoka kwenu, hasa kwako wewe. Tuambie kinachoendelea kati ya wewe kutoka na ngoma yako peke yako, lakini pia kuvunjika kwa YAMOTO Band.
Nani kasema Yamoto imevunjika?
Haya ndio maneno ya mashabiki.
Unajua mimi sio wa kwanza kutoa ngoma kutoka YAMOTO Band. Mimi ni mtu wa pili ujue. Wa kwanza Aslay katoa ngoma, katoa ngoma mbili nzuri, afu ndo mimi nimefuata.
Sure.
Kwa hiyo hii ni programu ipo ambayo tulikubaliana na uongozi wetu. Uongozi wetu wenyewe baada ya watu hao mashabiki ambao wanasema Yamoto imekufa, ambao mbona wanapata mashaka kuhusu kila mtu kutoa ngoma yake. Wao ndio walikuwa wanaomba zamani sana kwamba jamani, tunataka tuwasikie kila mtu akisimama mwenyewe atasaundi vipi mwanzo mwisho kwenye ngoma yake. Kwa sababu tumezoea kuwasikia kwenye nyimbo za kundi kila mtu anaimba kipande kipande. Alafu imezoeleka kwamba Aslay yeye tulimkuta kwenye mziki huu tayari alishatokaga. Sisi wengine kama katubusti tumebusiana tumeenda. Kwa hiyo watu wanajua Aslay uwezo wake, lakini si wengine hawajui. Kwa hiyo walikuwa wanatamani siku moja wasikie kila mmoja anachokifanya, anafanyaje akisimama mwenyewe.
Okay.
Yale maombi yalikuwa mengi. Ikabidi tuongee na uongozi wetu, uongozi wetu ukaturuhusu. Akasema lakini kwenye ruksa yao kwamba kila mtu akitaka afanye project yake awe na uongozi wake. Mimi kama mkurugenzi wa Mkubwa na Wanawe, mkurugenzi wa YAMOTO Bendi wa TMK, siwezi kutoa pesa nikamsimamia Beka. Nikatoa pesa nikamsimamia Marombosa, nikamsimamia Enoch, nikamsimamia Aslay, siwezi. Naweza kutoa hela kusimamia nyimbo ya kundi. Kwa hiyo mkitaka kufanya hizo project fanyeni, lakini kila mmoja awe na uongozi wake. Ndio kilichofanyika. Kwa hiyo unaona Aslay toa ngoma, alishakuwa na uongozi wake ulikuwa upo na msupport. Ndio maana umemwona. Wengine ambao walikuwa wanatuona bado tupo tunasubiri, japo maneno yalikuwa mengi. Tulikuwa bado hatujapata uongozi kusimamia, kwa sababu muziki unataka mtu awekeze. Umeona eh? Unaweza ukafanya ngoma kali lakini ukitoa kimasiala masiala na yenyewe inapotea kimasiala masiala.
Sure.
Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tupate utaratibu mzuri. Ndio nimefuata mimi wa pili, kwa nishapata pia mtu ambaye ananisimamia nyuma. Ananiwekezea kidogo ili nyimbo iende.
Sure.
Ndio nimetoa ngoma, na pia mtamuona mwingine pia anakuja anatoa ngoma, mwingine anatoa ngoma. Tukirudi tukikutana kwenye bendi au watu ambao wanatusimamia sisi tukiwa kama solo hawahusiki, yani anabaki mwenyewe mkurugenzi Mkubwa Fella na uongozi mwingine unasimamia.
Okay.
Lakini huku kwenye project zetu kila mtu anajua mwenyewe anafanya nini, anafanya nini, anarekodi wapi, anashuti na nani, anafanya nini, kila mtu anajua mwenyewe. Kwa hizi ni project zipo, kila mtu anajipanga.
Okay.
Mimi nilikuwa nimechelewa kutoa ngoma, lakini nilikuwa najipanga. Sasa nishaona nimefikia, sasa naruhusiwa kutoa ngoma, nimetoa ngoma. Na hapa sasa ni jiwe juu ya jiwe.
Okay. Kwa hiyo kitakachofuata ni bendi ama ni ngoma nyingine ya solo?
Inategemea, wengine wakipata uongozi na hii style watakuwa wamepata. Ikifikia hatua yao akitoa ngoma fresh.
Okay.
Tutasikiliziana kidogo wiki wiki, mwezi, kwa sababu si hatuna matatizo. Tutasikiliziana, afu mimi nikishaona sasa hapa ngoma yangu ishakaa sana. Libebe ishakaa sana hapa sasa watu wanataka ngoma. Napeleka mashine.
Okay. Nani anautafuta uongozi wa kila msanii?
No, kila mmoja anatafuta mwenyewe uongozi. Na upande wangu mimi uongozi ambao nasimamia ulinitafuta. Sijamtafuta mtu. Ulinitafuta. Najua mara kwanza kabisa tulikuwa tunatambulisha nyimbo yetu ya mwisho kama YAMOTO. Mkubwa aliongea hilo kwenye media, akaongea jamani, hawa vijana wanaruhusiwa kufanya ngoma mmoja mmoja. Lakini kwenye hizo project watakuwa wanajisimamia wenyewe na uongozi wao watajua wao unatoka wapi. Kwa hiyo baada ya kutoka tu kwenye hiyo interview simu zikaingia ingia nyingi. Kila mtu unajua alipigiwa kwa muda wake. Lakini mimi nilipata simu kama 3 4, nikakutana na mmoja, nikakutana naye tu tukaongea, tukafunga mkataba fresh, tumeelewana. Basi ndo nafanya naye kazi huyo mwanangu.
Okay. Kwa ufupi kidogo tu japo tumfahamu. Kwa ufupi tu usiingie sana ndani.
Jamaa huyo mkurugenzi wangu nikiwa kama mwenyewe anaitwa Siraji. Alafu mimi meneja wangu ambaye anasimamia anaitwa John Sambira. Yeah.
Okay. Sawa. Lakini pia tuzungumzie issue nyingine ambayo pengine mashabiki wanatamani kusikia kila mmoja mmoja anaachia project peke yake. Lakini naamini hata wewe kuna yule ambaye yupo uko naye kwenye band alafu unatamani kusikia ameachia kitu. Nani huyo ambaye unatamani kumsikia kaachia dude?
Najua hii hapa iko yani aina mimi YAMOTO BAND wote nawakubali. Alafu YAMOTO wote ujue vipaji. Wamezaliwa navyo, tumezaliwa navyo tuseme. Hamna mtu ambaye anambeba mwenzie. Sema watu uraiani walikuwa hawafahamu. Yaani walikuwa wanaongea, unajua ndo mshabiki kuongea kawaida yake. Kwa hiyo hatuwezi kumzuia mtu. Watu walikuwa wanaongea tu, mnabebana, mnafanyaje wajui, lakini si YAMOTO. Kila mtu pale ana kipaji chake. Yaani kila mtu ana uwezo wake kazaliwa nao. Hamna mtu anayebebwa bebwa pale. Umeona? Lakini mimi katika hizi harakati zangu za ma interview za nini, kuna mtu anauliziwa sana. Enoch Bella. Wanauliziwa sana na naamini siku ambayo natoa mashine yake itasumbua sana mjini, yani itasumbua sana kwa sababu watu wanatamani kumsikia mwenyewe ataimba vipi mwanzo mwisho na ile sauti yake.
Okay.
Lakini mimi kwa kuwa mimi niko kwenye moto, afu mimi namwamini Enoch, najua uwezo wake. Najua atatoa mashine atafanya vizuri, tusapotiana tutafika mbali tu.
Okay.
Yaani watu ndio wanakuwa na mashaka sana na Enoch, lakini Enoch ni mdudu mwingine atakuja kufanya kitu cha ajabu hapa.
Yaani ulishapita pita studio ukakuta kuna kitu kakipika Enoch hapo akasema ehe.
Asasi wanangu mimi najua harakati zangu, project zangu wenyewe wanazijua. Mimi pia zao nazijua. Yaani hamna, tunajuana kazi zetu. Kila mtu anaingia chaka lake, anatengeneza mashine, anarudi, bwana mashine hii vipi? Ah, hiyo mwanangu iko good. Hiyo hivyo ndio mara nyingi, kwa hiyo kwa sababu sisi bado tunaishi wote, unajua tunaishi wote ghetto.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, kuna mtu alikwambia baba, hii libebe hii kabla uiachie, yani kabla uanze kuiamini amini uitoe kule nje.
Alafu ujue hiyo nyimbo mimi nimeifanya, lakini ilikuwa sio project yangu ambayo nilikuwa nataka kuifanya namba moja kwenye ngoma zangu ambazo nazipeleka mjini. Hiyo ilikuwa haipo kabisa. Nilikuwa na ngoma zangu mwenyewe naziamini sana na zipo. Zingine nimefanya na wasanii wakubwa. Ukitaja wasanii wakubwa watano au watatu Bongo, watatu huwezi kosa kuwataja watu.
Bongo.
Nimefanya Bongo, nimefanya nao zipo na ndio nilikuwa nataka nifanye, lakini nikakaa nikajishauri, nikaona hivi nikitoa ngoma nimefanya na mtu, watu wataendelea kusema ah, bado katumia mgongo wa mtu.
Okay.
Kabebwa. Watu wataongea ongea, nikaona okay, ngoja nitafute kitu nifanye mwenyewe. Nikafanya Libebe, Libebe imefanya, imepokelewa vizuri kwa kweli, imenitia moyo, mimi sijategemeaga. Imepokelewa vizuri, watu wanaisupport, na Libebe imenipa channel nyingi sana ambazo mimi mwenyewe sijawahi kutegemea. Hiyo nyimbo hiyo Libebe.
Okay.
Nimepata simu kwanza na ofa za kufanya mastudio yote ya Bongo, karibu maproducer wote Bongo wamenicheki, wanahitaji nikafanye kazi kwao. Kwa hiyo mwenyewe kimenipa faraja, nimeona kumbe watu walikuwa na miss sana kufanya kazi na mimi, lakini walikuwa hawana imani, yani walikuwa hawaamini. Na nahisi walikuwa hawana imani sio kwangu, hata kwa wengine pia. Lakini Libebe imewafungua, imeona kwamba tunaweza kufanya naye kitu, akafanya kitu.
Okay.
Ya, kwa hiyo nimepata simu nyingi za kufanya nao kazi kama maproducer, simu nyingi za kufanya kazi. Yaani hiyo Libebe tu eti ishaanza kunipa show. Na hata wiki mbili haijafika nadhani siku tatu.
Okay.
Lakini mimi bado saizi siko tayari kufanya show kwa sababu nitakuwa bado natembelea migongo. Show inavyotokea na wamba, nyimbo zote za moto na wamba nikihitajika mwenyewe na zangu, lakini bado sitaki. Kuna kitu nakitengeneza, najitengenezea, afu ikiwa sawa nitafanya.
Okay.
Saizi niko tayari, show ikitokea ya moto tutafanya.
Ya moto unafanya, lakini ya kwako peke yako kuna vitu unafanya. Okay. Kuna kitu kimoja kimetokea katika mitandao na nafikiri inawezekana ukajibu ama usijibu, lakini ningeomba ujibu. Kwa maana ya kwamba ni mambo na copyright, akimiliki ya ngoma. Kuna watu tofauti tofauti wanapandisha nyimbo zako mitandaoni. Hilo liko vipi? Umeruhusu iwe hivyo ama inakuwaje?
Sijaruhusu hilo swala mwenyewe, najua nashindwa kujua. Unajua haya mambo, ndio maana watu wasanii wakubwa hapa wa Tanzania hata wa nje ambao wamefanikiwa kwenye hii utendaji wa kazi zao, kuna kuona watu wanasimamia vitu vingi sana. Lakini mimi kwa kuwa nimeanza kwenye utendaji wangu afu na watu watatu tu wananisimamia. Huyo mkurugenzi wangu na meneja wangu, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo vitu vingi nafanya mwenyewe, vingi anasaidia huyo John. Huyo mkurugenzi hahusiki kabisa, ni ajishughulishi kabisa na mambo, hana kabisa utaalamu, yeye ni mwekezaji tu wa pesa. John ndo ana utaalamu, kwa hiyo vitu vingine yeye anadili navyo mwenyewe vinamshinda. Mimi nimetoa nyimbo siku moja, audio tu nimetoa, lakini watu wengi wameipandisha, kila mtu. Nimetoa video pia iko sehemu kibao. Inaniletea ugumu hata kwangu kule watu. Unaweza kaona watu wengine wamepandisha viwazi kwao wengi, kwangu hao yani wanashindwa kujua nani mwenyewe. Lakini John alijaribu kufuatilia hiyo, analifuatilia, anaweza akalidhibiti kama labda kuwa block watu wengine, lakini sijajua. Mimi sina uzoefu sana mambo hayo. Mimi uzoefu wangu sana kuvaa headphone, kufanya mistari, kufanya nini, kwa vitu hivyo bado, lakini hivyo vitu vinaumiza kiukweli, kwa sababu mtu anatumia kazi, anatumia energy kubwa, anafanya, anaandika ngoma, anaenda studio, analipa hela, anafanyeje?
Okay.
Alafu mwisho wa siku mtu anakuja tu anajiwekea, anafanyeje? Yani vipo. Yani hiyo ndio sawa tu, hata watu ambao wanauza CD wanabani mijimbo yetu wanauza huko. Viko sawa, lakini ndio hivyo.
Okay.
Wizara ambazo zinafuatilia mambo hayo ndio zinatakiwa zitusaidie ili kwa sababu, lakini mimi mwenyewe siwezi. Alafu mimi mdogo sana, ni kuna watu wakubwa pia bado wanaibiwa hivyo hivyo na wanashindwa.
Okay.
Kwa hiyo watu tusaidie.
Okay. Beka, ukiwa na wenzako kuna kipindi mlidondoka pande za Kenya, Coke Studio Africa. Na vipi, kuna mchongo wote ambao ulikuja kwa chaneli ile na lile shavu ambalo mlikula?
Coke Studio je inafungua milango ya wasanii wengi sana. Kila msanii unaona anaenda Coke Studio, unajua kuna vitu vingi anavipata kwa sababu ile ni Coke Studio ni inatangaza, yani inamtangaza msanii karibu duniani kote. Kwa hiyo kuna vitu anafunguliwa navyo pia. Umeona Coke Studio imetambulisha, sisi tumeenda kufanya show Europe, tukafanya na ngoma huko kwa Europe, lakini kumbe watu walituona kupitia mule. Wazungu walituona huko yani Finland nice. Wakatuita studio kwa tukafanya ngoma, lakini ndio channel zenyewe hizo na vitu vingine vingi vinakuja kupitia hiyo Coke Studio. Kwa hiyo kitu kizuri sana. Ukimwona mtu kapata shavu la kwenda Coke Studio ujue tayari. Yani tayari kapenya kwa upande mwingine.
Okay. Sasa hivi wewe unangoja nini? Unangoja nini sasa hivi ndo uone kwamba sasa hivi mashabiki basi niwapatie kile ambacho ni collab, yani mimi na msanii mwingine mkali kutoka Bongo kati ya wale watatu ambao uliwataja. Nini ambacho unakingoja katikati hapo?
Na ngoja kwanza nyimbo nimetoa bado inafanya. Yani nimetoa ina wiki mbili haijafika nadhani. Alafu inafanya vizuri. Alafu mimi sio mkurupukaji. Unajua nafanya vitu, ndio maana kuna watu hapo nimechukua kwa ajili ya kunishauri na watu wengine. Na uwezo wa kufanya ngoma kila siku, leo nikatoa ngoma, kesho nikatoa ngoma, naweza. Lakini nitakuwa kama najipotezea nguvu mwenyewe, kwa sababu kama nakaa naandika nyimbo muda mrefu afu tena naitoa tu bila mipango. Sijui labda ni uoga utakuwa nakuwa nao au nini. Mimi nataka nifanye vitu kwa mipango. Nimetoa ngoma hapa naipa muda kwa kuwa imefanya vizuri. Ingekuwa haijafanya vizuri au haijapokelewa vizuri ningekuwa naumiza kichwa kufanya ngoma nyingine. Lakini imefanya vizuri. Kwa hiyo ninachokifanya naipa muda. Hii muda wake sana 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 miezi miwili. Na najua miezi miwili hapa katikati ya Ramadhani, unajua mwezi mtukufu unakuja sisi Waislamu. Siwezi kufanya chochote kwenye mwezi huo. Lakini nahisi mpaka mwezi ukiisha, miezi miwili itakuwa ishafika. Kwa hiyo hapo nitakuwa naweza kutoa ngoma nyingine, na ndo target zangu. Miezi miwili ikiisha natoa ngoma. Na bado najiuliza nitoe ngoma ambayo hiyo nimefanya na mtu au niendelee kutoa ngoma ambayo nimefanya mwenyewe, kuendelea kuhakikishia watu kwamba walikuwa wabebani wale.
Hujajua. Okay.
Yeah.
Safi. Sema sawa, lakini mimi najua kuna kile kipande ambacho zile kuna promo fulani iko Instagram, watu wanaimba kile kipande ambacho wao wanakifeel, alafu unaenda kuona kile ambacho alikifeel. Kipande gani ambacho unaona kabisa mashabiki kila wakati yani wakikutaga video na kwani walipenda hii party?
Mimi naona mara nyingi watu wananitumia sana chorus. Wananitumia sana chorus, alafu wananitumia sana na verse ya pili. Inaonekana wamependa sana kwa sababu nimegundua mimi nikiwa naimba sana juu napiga hiyo watu ndio wananipenda.
Okay.
Kwa wanakuwa nahisi wanafurahiwa sana chorus na verse ya pili.
Tunaitaka sasa hiyo chorus na verse ya pili.
Penzi letu silichuje kwa chujio. Wo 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 wo. Sinishushe ununio. Ah, penzi letu silichuje kwa chujio. Wo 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 wo. Sinishushe ununio. Ah, yeah. Chakula hakipiti kinywani, Ukiwaga mbali na nyumbani, cheki moyo unavyopita mami, apite mbali ibilisi shetani, una kila sababu ya kuteka moyo wangu wangu, hayasimami yanadunda mapigo ya moyo, baki kwangu asalale kamoyo naisiumeka chanja chale, ha, tuko sale sale, we na mimi tubaki pale pale.
Karibu sana kuja Dizzim Online, lakini pia waambie cha mwisho mashabiki ambao kwa sasa hivi inawezekana wameanza kumfuatilia Beka akiwa solo artist.
Mimi cha kwanza kabisa, kwanza napenda kuwashukuru mashabiki wote ambao wamenipokea kwa mikono miwili na nisapoti. Kingine naendelea kuwaomba waendelee kunisapoti kama walivyonipokea na wanisapoti nikiwa kama solo, kwa sababu najua ndo wale wale walikuwa wananisapoti nikiwa YAMOTO, lakini kwa kuwa nimefanya project yangu naona wameongezeka wengi kwa kuniamini zaidi na kunisupport. Kwa hiyo waongezeke wengi wanisapoti, kazi zangu ndo hizo na zinakuja zingine nyingi. Nachoahidi siwezi kuwaangusha. Ili Bebe imefanya vizuri na watu wanakuwa na wasiwasi sana, mashaka kwamba ngoma hii kubwa sana, ndo simu nazopokea na maoni na watu kunipongeza, lakini wanakuwa hawana imani nitafanya kitu gani tena kingine. Kwa hiyo nawaondoa wasiwasi, yani aminini kabisa nitafanya kitu kikubwa zaidi ya hicho. Yani nitawaletea, sio kufanya, nishafanya. Kinachokuja ni kubwa zaidi ya hicho. Na ndo program zangu kwamba nataka kila ngoma nayoifanya iwe hivi, yani iwe hivi. Kwa hiyo waendelee kunisupport tu. Waendelee kunisupport ya.
Asante sana.
Nashukuru sana. Okay, good good.